Asam Updates, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa Asam Online TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Asam Online TV, hii ni Asam Update, ni ukaribishe hapa unaweza kupata mambo mbalimbali ambayo yamepata kujiri ndani na nje ya Tanzania na zile habari kemkem ambazo zimepata kujiri. Mimi ni Angel Paul, lakini kikubwa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo ni kufuatia kwamba kama tunavyojua kila ikifikapo Disemba 9 inakuwa ni maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika, ambapo kufuatia sherehe hizi basi Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 1548 ambapo wafungwa 22 wameachiliwa huru mnamo Disemba 9 mwaka 2024 na wafungwa 1526 wataendelea kutumikia kifungo chao kilichobaki. Na mtazamaji, na kama tunavyojua kwamba mara hii hakujafanywa sherehe za uhuru, lakini Mheshimiwa Rais ameagiza zile fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kufanyia sherehe hizo basi ziende zikatimize ile miradi mingine ambayo imepangwa. Lakini pia tutumie siku hii ya uhuru kwa ajili ya kufanya usafi na mambo mengine ya kimaendeleo. Naam, sasa kwa upande mwingine ni kuhusiana na neema ya uchumi wa buluu yaendelea kuwafikia wananchi kwa ujumla, ambapo chuo cha taaluma ya bahari
Nashukuru nimepata ahadi na dhamira ya dhati kutoka kwa Rais Samia.
ambacho kinaenda kujengwa kule Buyu hapa visiwani Zanzibar, basi unaendelea kufanyika na hii italeta fursa kwa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, ili basi wale watu ambao wataenda kusomea katika hii sekta ya taaluma hii ya bahari basi kufanya utafiti mbalimbali kuhusiana na mambo ya bahari na vitu vingine kama hivyo vya uchumi wa buluu.
Dola milioni 47.5 na tukazigawa. Kwa hiyo tukaamua kujianza hapa. Lengo langu lilikuwa kwa lazima tumalizie.
Sasa kila siku tunasema kwamba achana na makanjanja, habari ya mjini ni Asam Electrical Company, na tunaona kwamba kupitia mradi huu basi Asam wameupiga mwingi kwa kupata fursa ya kushiriki katika ujenzi huu wa hichi chuo, basi na wao watakuwa katika sehemu moja ama nyingine kufanikisha mambo yote ya kiufundi, mambo ya umeme yanakaa sawa. Kwa hiyo tukiachana na taarifa hiyo kwa siku hii ya leo, mimi ni Angel Paul, lakini pia nyuma ya kamera ni Hamis Jumaa. Hadi siku nyingine.